Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, leo nataka nikupe elimu kidogo, upate elimu, sio burudani tu na mambo ya michezo kutoka hapa Amare. Leo nataka nikupe burudani katika mfumo wa kujifunza. Unajua kuna umuhimu wa kujioa mwenyewe? Hilo ni swali gumu najua, na linawapa wakati mgumu watu wengi kunielewa. Hiyo inaitwa sologamy. Unajua kuna umuhimu wa kujioa mwenyewe. Mimi ndiye mtaalamu wa relationpology, kwa jina jingine niite Amare, lakini ni mwanaspoti wako, mwana michezo wako, na kupeleka sasa kwenye mambo ya msingi. Naomba unifuatilie kutoka mwanzo hadi mwisho, nawe utanielewa. Mnamo mwaka 2011 wanawake 10 huko Bilbao, Uhispania, walikusanyika ili kutangaza hadharani kujipenda kwao na kujioa wenyewe. Ilianza kama kitendo cha kushangaza na kufurahisha cha uasi dhidi ya ndoa ya kitamaduni, lakini kwa kweli walikuwa wakiingia kwenye jambo ambalo tayari linaendelea ulimwenguni linaloitwa sologamy. Ndoa ya kitamaduni sio tena lengo kuu kwa baadhi ya wanawake. Badala yake wanachagua kujitolea kujipenda wenyewe kabla ya wengine. Hata wewe unaweza kufanya hilo. Je, kujipenda huku kumepitiliza au ni mabadiliko mapya ya kushangaza yenye hadithi za zamani? Huyu ni May, anakaribia kula upya kiapo chake cha harusi. Ameishi katika ndoa kwa miaka 11. Siri ni kujioa mwenyewe. Niliahidi kujisikiliza na kila siku kujiuliza nataka nini na kujipatia kitu hicho. Niliacha kutafuta nje kitu ambacho tayari ninacho ndani yangu. Huenda hujawahi kusikika au kusikia neno kujioa mwenyewe, kwa Kiingereza sologamy. Ukweli ni kwamba neno hili halipo katika lugha rasmi ya Kihispania. Hadi siku ya harusi ndipo tuligundua tunafanya kitu muhimu, anasema May. Nilifikiri najipenda, kwamba kila wakati najifunza, lakini ule wakati nilijiahidi mwenyewe mbele ya watu 100 kwamba nitajipenda, nitajitunza na kujipatia kipaumbele, niligundua kwa hakika sikujipenda. Kujipenda na kujiheshimu ndiyo mwanzo mpya wa kila mtu bila kujali jinsia, anasema Neus Tabujosa, mtaalamu wa masuala ya kijinsia. Huwa na alai naye sana huyu Bibu Josa. Anasema kuwa mwanamke haifai kuwa kizingiti, akiongeza kuwa mwanaume tayari wameelewa kujipenda, lakini sisi wanawake hatuoni umuhimu wa kujipenda vile tunavyoonyesha upendo kwa wengine. Profesa wa saikolojia, nakupa profesa huyu anaitwa Esperanza Boschifioli wa chuo cha UIB, anasema kujipenda kunasaidia kwanza kutupatia nafasi duniani, na pili kuna uamuzi mzuri wakati linapokuja swala la kuamua ni nani anastahiki upendo wetu na ni nani hafai. Nchini Hispania, wenzi wa ndoa wa jinsia tofauti bado wanaongoza. Sasa watu huwaona sana na idadi ya wanaotalakiana inaongezeka, isipokuwa kwa wanawake kama Juncal ambaye aliamua kuolewa mara mbili kwa mume wake na kujioa mwenyewe. Nitaamua kujioa mwenyewe kwa sababu binti yetu mdogo ndio mwanzo alikuwa amezaliwa, na mara nikajipata sina muda wa kujipenda. Niligeuka kwa mama na mke na upendo wote nimeelekeza kwa mtoto na baba yake, anasema Juncal Alzugaray Zurimendi. Mume wa Sergio Ibagwen Garay anasema Juncal alipomwambia anataka kujioa mwenyewe, kwanza nilipatwa na mshangao kwa sababu sio jambo la kawaida. Lakini nilifahamu kuwa yeye ni mtu binafsi na ikiwa hajipendi huenda hafurahii mazingira yanayomzunguka, bali hilo litaniathiri mimi, watoto wake na watu wanaomzunguka, na hivyo ndivyo nilimuelewa mwanzoni. Miongo kadhaa iliyopita, ili kufungua akaunti ya benki au kupata leseni ya kuendesha gari, wanawake walitakiwa wao wameolewa kanisani, lakini sasa imebadilika. Licha ya hayo, familia imeendelea kuwa nguzo ya jamii yetu na bado inachukuliwa kuwa hali ya asili ya watu.
Katika visa vingi, ndoa za kawaida zimekuwa kama jela kwa baadhi ya wanawake. Hii ni kwa sababu tumeambia lengo letu la kwanza ni kutunza familia. Kulingana na taasisi ya kitaifa ya takwimu nchini Hispania mwaka 2010 ndio ilikuwa mwisho wa kutakiana kwa data inayoangazia muda unaotumika na wanawake kufanya shughuli za nyumbani. Takwimu zilionyesha kuwa wanawake walikuwa wakitumia saa 2 zaidi kufanya kazi za nyumbani ikilinganishwa na wanaume. Sasa nimekupa kamwanga kidogo, lakini sasa twende tutazame sologamy ni nini? Sologamy ni nini? Sologamy ni kitendo au tendo la kujioa mwenyewe katika sherehe ya hadhara. Pia inajulikana kama ndoa ya binafsi na ndoa ya mtu mmoja, ingawa ndoa kama hiyo haina kibali au hadhi ya kisheria. Sherehe hiyo ya mfano hutumiwa na wengi kama tendo la kusisitiza kujipenda na kujitegemea. Sologamy ilianza lini? Mtindo huu wa kujioa wenyewe ilianzishwa na Linda Becker, daktari wa meno kutoka Marekani ambaye alijioa mwenyewe mwaka 1993. Inachukuliwa kuwa tendo la kwanza la ndoa la kibinafsi ambalo linahudhuriwa na marafiki 75 wa Becker ambao ni bi harusi, ambapo bi harusi aliamua kufanya hivyo ili kujiheshimu katika ugonjwa na afya hadi siku ambapo ataaga dunia. Je, sologamy itabadili maisha ya ndoa? Nipe radha, nipe radha. Baada ya wataalamu wa masuala ya jinsia wanasema kujioa mwenyewe hakutabadilisha chochote, ni kisingizio cha kujivinjari tu kama wale wanaoamua kukumbatia aina hii ya upendo, na haina msingi wowote wa kuhusisha hali zinazowakumba wanawake katika jamii. Napata shida kusema kwamba watu wanajioa wenyewe, lakini napata wasiwasi pia kusema ndoa watu wanatalakiana. Napata changamoto zaidi kusema bado watu wanafunga ndoa. Ebane, tuendelee, maisha ni haya haya. Hii ni Amare Media, karibu sana na wakati mwingine.